Zipo stori nyingi sana ambazo katika ulimwengu huu wa sasa zinazozungumzia kwa habari ya giza, kwa habari ya kuzimu, kwa habari ya vyama vya kishetani, na katika stori hizo zimeweza kujenga hofu kubwa sana na kuondoa amani ndani ya mioyo ya watu na kuwatengenezea hali ya uoga ndani ya mioyo yao. Lakini stori hizi ni stori ambazo zinapenda kufuatiliwa hata kwa watu ambao wapo kanisani kwenye mwili wa Kristo. Lakini nyuma ya kila taarifa mtu anayoipokea, kila ujumbe mtu anaopokea, nyuma yake ipo roho, iwe ni katika namna ya ujumbe mzuri uliobeba roho nzuri, roho ya Mungu, ama ujumbe ambao umebeba roho ya giza nyuma yake. Kwa hiyo katika hizi taarifa ambazo zinazungumza habari nyingi za kuzimu, kikao vile, giza likao hivi, katika hizi taarifa ya vyama vya kishetani na namna vinavyozungumziwa, ndani yake imebeba ushawishi na giza linaloleta uharibifu na kutengeneza hofu ndani ya mioyo ya watu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15 kinasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunachokiingia ndani ya moyo wetu kikitengeneza mazingira ya hofu na kuondoa hali ya kutojiamini, hali ya uoga ndani yake, ujue kitu hicho hakitokani na Mungu ambaye ni nuru, ambaye ni uzima. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, anasema tukupokea roho ya uoga, tupokea roho inatuletea amani, inatuletea upendo, inatuletea furaha ndani yetu. Kwa hiyo mazingira yote au taarifa yote ile ambayo ndani yake haina nuru, haina amani, haina furaha, haitupi ujasiri, taarifa hiyo chanzo chake ni cha giza. Yesu Kristo alituletea habari njema. Mungu alipovaa mwili na kutukomboa katika hali ya kibinadamu, alituletea habari njema. Tunaona nabii Isaya alitabiri kwenye Isaya sura 61 mstari wa kwanza na wa pili pale kwamba wakati wa Emmanuel, Mungu aliyeuvaa mwili atakapokuja, atakuja kutangazia watu habari njema. Atawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, atawatangazia maskini habari njema, watu wanaohitaji, wale walio maskini wa kiroho. Na tunaona ilipofika kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu Kristo alipoomba ile chuo cha nabii Isaya, alisoma kile alichoandikiwa. Kwa maana gani? Kwa sababu watu katika mfumo wa dunia hii wanaishi katika vifungo, katika makandamizo, katika hali ya utumwa. Kwa hiyo wanahitaji kusikia habari njema, habari ambazo zitakawapa amani, zitakawapa furaha, zitakawapa ujasiri, zitakawapa ushindi ndani yao. Yesu Kristo ndiyo mfalme wa amani. Kwa hiyo habari zake, kile alichotufanyia, zitatupa sisi amani. Yesu Kristo ni mshindi, habari zake zitatupa ushindi. Katika Roho wa Kristo Yesu ndipo kulipo na uhuru wetu. Kwa hiyo habari zinazotokana na Roho wa Mungu lazima zitupe uhuru ndani ya mioyo yetu. Na Biblia inazungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, inazungumza vita halisi tunayopigana nayo hivi leo sio vita ya damu na nyama, bali ni vita katika namna ya ufahamu, katika ulimwengu wa roho, katika namna ya ufahamu. Ni vita ambayo ni ngome ya mawazo inashambuliwa, ni elimu ya Kristo inashambuliwa. Ziko elimu, yako mafafanuzi, ziko elimu, ziko stories ambazo zinapingana na kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo, kazi ya msalaba. Kwa hiyo shetani yuko busy leo kutuletea story ambazo zitaleta hofu na hali ya uoga na kuondoa ujasiri kwa kanisa la Kristo, kwa watakatifu wa Mungu. Ziko story ambazo zitaondoa zile ahadi za Mungu zisiwe halisi ndani ya mioyo ya watu, watu wasiamini ahadi za Mungu. Kwa hiyo ni story ambazo zinajiinua juu ya elimu ambazo zinapigana Yesu Kristo ili kukandamiza ngome ya mawazo. Uwanja ambao shetani anautumia kufanya uharibifu ni kwenye akili, kwenye mindset, kwenye akili zetu. Na uwanja ambao Mungu anautumia kuweza kututia nuru na kutuweza kuona nuru na uzima kwenye maisha yetu ni kupitia kwenye akili, kwenye ufahamu wetu. Kwa hiyo basi kile ambacho Mtume Paulo anazungumza kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi 18 kwa habari ya kuzivaa silaha zote za Mungu kwa ajili ya kupambana na vita, sio silaha hizi ambazo Leo tunaweza tukawaambia watu kwa habari ya unapaswa utembee na bangili, unapaswa utembee na kitambaa, unapaswa utembee na maji ya upako, unapaswa utembee na mafuta ya upako au kitu fulani cha kuvaa kiashiria kwamba hicho ndicho kitakulinda katika safari au kitakufanikisha katika maisha yako. Hiyo sio silaha kamili ambayo Mungu alikusudia watu waivae. Silaha hizi ni za kiroho, sio silaha zinazoonekana kwa macho, sio silaha zinazoshikika kwa mikono yetu. Kwa hiyo watu lazima wazivae silaha kamili ambazo Mtume Paulo amezielezea kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 18. Biblia inazungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 14 15, inasema mpaka hivi leo Torati, agano la Musa, Torati ya Musa, sheria za Musa zinaposomwa, yani watu wanaposoma sheria za Musa, pazia inawakalia watu moyoni. Pazia, ile pazia ambayo iliyochanika katika hekalu saa 9 alasiri wakati Yesu Kristo anakata roho, kutenganisha, kutoa, kuleta access kila mmoja atakayemwamini Yesu Kristo aweze kumkaribia Baba, kuunganishwa na Mungu. Lile pazia ambalo makuhani tu walikuwa wanaingia ndani lilipochanika, Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 3 mstari 14 na 15 kwamba mpaka leo watu wakifuata sheria za Musa, pazia linawafunika mioyoni mwao, wanashindwa kuiona imani, wanashindwa kuliona tumaini la wokovu, wanashindwa kuona manufaa ya kipawa cha neema ya wokovu ndani ya mioyo yao. Na kitabu cha Galatia kinaniambia, Galatia sura ya 4 mstari wa 4 kinaniambia Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria, kusudi aweze kuwakomboa wale walioko chini ya sheria. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja katika mwili, yani Mungu alipovaa mwili, alipokuja katika mwili, alikuta sheria zinafanya kazi na akaziishi sheria ili aweze kumkomboa mwanadamu aliyoko chini ya sheria. Ndio maana akawaambia kwamba sikuja kuzitengua, sikuja kuzibatilisha sheria, bali kuzitimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ziliandika na manabii wote ziliandika habari zake. Yeye ni utimilifu wa kile kilichoandikwa katika sheria kama mafumbo, na yeye ni utimilifu wa kile ambacho kimeandikwa na manabii wote. Luka sura 24 mstari 25 hadi 27 na ule 44 inazungumza yote ambayo waliandika manabii pamoja na Musa kwenye Torati, walimwandikia yeye aje kuzitimiza. Yeye ni utimilifu wa sheria na manabii wote. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe. Nakupenda. Shalom.